Bwana Yesu asifiwe. Karibu katika maombi mafupi kwa ajili ya watoto wetu wa form 4 wanaotarajia kuanza mitihani kesho. Nataka nitamke neno la baraka kwao, kama vile ambavyo tulitamka neno la baraka kwa wale watoto waliokuwa wakifanya mitihani ya form 4 mwaka jana, na hakuna aliyefeli kati ya wale wote tulioombea. Na nataka Mungu pia akadhihirike kwako na hakuna atakayefeli. Na nataka tutamke neno la baraka, Bwana akawafanye kuwa kichwa na wala si mkia. Lakini pia twende tukaombe mbele za Bwana kuondoa vipingamizi vyote vya giza, kwa maana hila za adui ni nyingi, lakini tunajua shetani atajaribu kushindana na watoto wetu wanapokuwa katika chumba cha mitihani, kujaribu kuwapa hofu, ile wanaita examination fever, ile mtu anakuwa na hofu ya mtihani kabisa. Na wengine huwa wanaumwa kipindi cha mtihani, wengine unakuta tu ghafla anaandika vitu ambavyo havijakaa sawa kwenye mtihani. Hila tu za adui, hila za adui. Na kuna mtu mwingine anashangaa tu, mtoto wangu ana akili lakini mbona amefeli? Ni hila za adui. Lakini tunapoenda kuomba kinyume na hila za adui, hakuna uchawi, hakuna uharibifu, hakuna magonjwa, hakuna kuonewa kokote kutoka kutokea kipindi chenye kwenye chumba cha mtihani. Na namsihi Roho wa Bwana kwamba watoto wetu, yeye Roho wa Bwana ataenda kuwakumbusha, maanake Roho Mtakatifu ni mwalimu. Yeye ndo anayetukumbusha yote yanayotupasa kuyafanya. Hata watoto wetu wa form 4, Roho wa Bwana atawakumbusha yote wanayotakiwa kuyafanya na kuyajibu katika mitihani yao. Hakutakuwa na uharibifu, hakutakuwa na hila itakayoweza kusimama kinyume nao. Nataka niombe sasa, nataka niombe. Baba, katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu uliye hai, ninakuja mbele zako kwa moyo wa shukrani. Asante kwa ajili ya watoto wetu wa form 4 ambao Roho wa Bwana wamekuwa wakiandaliwa na walimu wao kwa muda wote huu. E Mungu uliye hai, na kushukuru Roho wa Bwana kwa maana unaenda kufanya jambo jipya katikati ya watoto hawa. Hila za adui ni nyingi, mipango ya giza ni mingi, lakini yote katika yote tunashinda, na watoto wetu watakuwa kichwa na wala si mkia. Hila zote za adui hazitapata nafasi. Uharibifu wa kila aina ndani ya watoto hautapata nafasi. Hali ya kushindwa kujibu mitihani yao ipasavyo haitapata nafasi. Hali ya kuona giza wakati wa mtihani tunaifuta, haitakuwepo hiyo. Hali ya kushindwa, hali ya uzito, hali ya kusahau, katika jina la Yesu tunabatilisha vyote. Roho Mtakatifu tunafungulia ushindi. Umesema watoto wetu watakuwa vichwa na si mkia. Utawaongoza, watakuwa juu na si chini. Utawabariki, watatembea kwenye ushindi usio wa kawaida. Kwa jina la Yesu, nami natamka kama nabii wako, kuhani wako, kwa ajili ya watoto wetu wa form 4 wanaenda kusimama kesho na kukaa katika viti vyao kufanya mitihani. Roho Bwana, ninaomba ukawape majibu. Roho Bwana, ninaomba ukawape ushindi. Roho Bwana, ninaomba ukawape neema, wakatembee kwenye mafuta yako, mafuta yako yakawaongoze, mafuta yako yakawafundishe, katika jina la Yesu. Naenda kinyume na hila za adui, roho chafu za kuzimu, majeshi ya pepo wabaya katika ulimwengu wa roho yanayohusika na kuwafelisha watu, ninayasambaratisha, ninayafunga, hayatasimama kwa mtoto huyu katika jina la Yesu. Yale mapepo yanayohusika kuleta confusion wakati wa mitihani, kuleta confusion wakati wa kujibu maswali, kwa jina la Yesu, ile confusion spirit, ile roho ya kuchanganyikiwa, roho ya kuchanganya mambo haitafanikiwa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Roho Mtakatifu, asante kwa maana wewe utaenda kuwapa organization nzuri watoto hawa, unaenda kumpa organization nzuri mtoto huyu. Roho Mtakatifu, asante kwa maana wewe Mungu ni roho, unajua kwamba huyu anayesikia anaye mtoto wake. Roho Mtakatifu, unamjua kabla misingi ya dunia kwako, unaijua hatima yake, Mungu aliye hai. Basi Roho Bwana, ninena kinyume na nguvu za giza zinazotaka kuharibu hatima kupitia kufeli mtihani wa form 4, haitafanikiwa. Yale Mapepo ninayafunga, hayatafanikiwa. Na ninamtabiria mtoto huyu mafanikio, atafanikiwa, atapata division 1, atapata ushindi, atachaguliwa kwenda kidato cha 6, atapata neema kwa jina la Yesu. Atatembea kwenye rehema na neema, atatembea kwenye ushindi, atatembea kwenye mwongozo wako, atatembea kwenye mafuta katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, ninaondoa ile examination fever, ile hali ya uoga, ile hali ya kutetemeka anapoingia kwenye chumba cha mtihani, ninaiondoa sasa katika jina la Yesu. Hiyo hali ya kutetemeka haitafanikiwa kwa jina la Yesu. Ninaleta ujasiri watoto wako hawa wanaofanya mtihani wa form 4 wakawe jasiri kama simba, waingiapo kwenye vyumba vyao vya mitihani wakawe na furaha na amani. Roho Bwana wafunguapo makaratasi yao kujibu, wakaachiliwe na majibu kutoka kwako, wakajibu sawasawa na makusudi yako katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Wape ufahamu Roho Bwana, ukawape ufahamu. We Roho Mtakatifu kadhihirike kwa ufahamu, wakawe na ufahamu wa namna ya kujibu mitihani yao, na zaidi ya yote na watamkia ushindi watoto hawa katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Hakuna atakaye feli, hakuna atakayeshindwa, hakuna atakayerudi nyuma. Watoto hawa wanaenda kufanikiwa. Hata mtoto wako anaenda kufanikiwa, anaenda kufaulu mtihani wake, anaenda kupass kwa alama za A, anaenda kupass kwa division ya 1 katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nakushukuru kwa rehema na neema. Asante kwa upako wako unaoachilia mahali hapa. Asante kwa nuru yako inayodhihirika na kuthibitika mahali hapa. Ninambariki mtoto huyu anavyoingia kwenye mtihani. Roho Bwana, nguvu zako zikatembee pamoja naye, na zaidi ya yote Roho Bwana ukaseme na maisha yake, na zaidi ya yote Roho Bwana ukamfunike kwa mbawa zake katika jina la Yesu. Mbawa zako zimfunike mtoto huyo, akatembee kwenye neema, akatembee kwenye rehema, akapata kibali kwa wanaosimamia mtihani. Roho Bwana apate kibali kwa invigilators kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth. Akapate neema mtoto huyu anapokaa na kusimamiwa mtihani, wale wasimamizi wakampe kibali, akapate kibali kwa wale wasimamizi kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Ninaenda kinyume na magonjwa ya ghafla wakati wa mtihani, ninaenda kinyume hali ya uharibifu ya magonjwa, ninaifunga katika jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Baba, nalibariki na kuliinua jina lako. Asante kwa neema yako na rehema zako. Sifa, heshima na utukufu ni vyako Mfalme. Asante kwa maana umedhihirika kwa ushindi kwa watoto hawa, na watoto hawa wanaenda kufaulu kwa ufaulu sio wa kawaida, kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareth, Mungu aliye hai. Amen. Mungu wangu akubariki sana. Unaweza ukaiforward haya maombi kwa ndugu mwenye mtoto wake ambaye anafanya mtihani kesho wa form 4. Unaweza ukaforward haya maombi na ataenda kupata neema mtoto huyo. Na kama ungetamani na nadhani ni vyema sana wewe ambaye una mtoto ambaye anaingia kwenye chumba cha mtihani ukaweka sadaka kwa ajili yake. Weka sadaka kama mbegu ya kufanikiwa kwake, na ile sadaka itaenda kupiga kelele kuyathibitisha yote niliyoyaomba, itaenda kupiga kelele na kuachilia majibu, na nakuhakikishia utarudi na ushuhuda mara baada ya mitihani kutoka, majibu yale kutoka, utarudi na ushuhuda mahali hapa hapa kwenye hii madhabahu kutoa ushuhuda kwamba mwanangu amefanikiwa, mwanangu amefaulu. Haijalishi alikuwa ameshindwa huko nyuma kwa kiwango gani, lakini haya mafuta yanaenda kumfanya afanikiwe na kufaulu katika jina la Yesu. Napopokea sadaka yako kwa ajili ya mtoto, ninaomba uiandikia na jina lake pale kwamba hii ni sadaka kwa ajili ya mtoto wangu, jina lake hili, alafu nitatamka neno la baraka. Mungu wangu akubariki. Unaweza ukatoa sadaka yako kupitia ile lipa namba yetu ambayo ni 57 78 76 0, au unaweza ukatuma kupitia namba zetu za 0744 98 25 17 au 0713 84 21 23 au 0686 95 30 30 au 0625 95 30 30. Mungu wangu akubariki na uwe na siku njema na muda mwema. Amen.